Bwana asifiwe, mpenzi mtazamaji wa runinga yako ipenda sana, na zaidi mtazamaji na mpenzi wa kipindi chako ukipendacho sana, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Ni alfajiri ya baraka, siku ya baraka na siku ambayo Mungu ametupa na nafasi ili tukapata na kuiona, maana anayo sababu ya kutujalia na uhai. Basi ningelipenda kuzidi na kukukaribisha katika kipindi chako, kipindi ukipendacho sana, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Nikikushukuru kwa maana umeweza kuandamana nasi zaidi, nikikushukuru kwa ajili ya kutenga muda wako ili ukaweze kupokea mafunzo, ukaweze kupokea neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akinena nasi katikati ya wiki. Na ningelipenda tu kuzidi kukuomba kwa unyenyekevu ili uzidi kuandamana nasi katikati ya wiki yote, kama ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hadi tuone wiki ikikamilika, kwa sababu naamini ya kwamba Mungu ameweza kukuwekea, he has plenty in store for you wherever you are. Andamana nasi katika kipindi chako, kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, na hakika baraka za Mungu zitazidi kumiminika maishani mwako. Basi kama ilivyo kawaida, tutaweza kupokea kibao cha wimbo na hatimaye mtumishi wa Mungu ataweza na kuendelea, na hakika tutaweza kubarikiwa pamoja. Asante.
Haleluya, haleluya, mpenzi mtazamaji. Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa tena Pastor Lucy Michael nikikukaribisha tena ili tukaendelee na kubarikiwa na neno la Mungu asubuhi ya leo, ambapo ninaamini kwa siku hizo mbili zimeweza kupita, umeweza kuendelea na kuinuliwa, kubarikiwa na neno la Mungu. Basi leo ninakuomba ili tukaweze kuendelea pamoja kujifunza neno la Mungu na kubarikiwa nalo. Leo neno la Mungu tutaweza kutoa katika kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya sura ya 56 mstari wa kwanza na wa pili. Na kabla ya pale tuweze kuomba. Mungu wetu, ni sisi tena tumekuja kusema ni asante mbele zako, kwa sababu umeweza kutubariki na asubuhi njema ambayo umeweza kutubariki na uhai. Tunakushukuru Mungu. Neno lako liko mbele zetu tena asubuhi ya leo. Ninaomba na ili ukaweze kututembelea. Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu kwetu. Neno lako likaweze kutubariki. Neno lako likaweze kuinua mioyo yetu. Neno lako likaweze kuwa na mafunzo hata mengi ndani ya maisha yetu. Na Mungu ishie milele tukiona hayo yote, sifa na utukufu zikaweze kuwa ni zako. Bariki mtazamaji, nibariki, na ninaomba ukaweze kutembea nasi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo nimeweza kutangulia kukwambia, neno la Mungu tutatoa katika hicho kitabu cha Isaya mlango wa 56 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu tutaweza kutoa katika kitabu hicho cha Isaya sura ni ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Sura ni 59 mstari wa kwanza na wa pili. Karibu. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia, hata hataki kusikia. Neno la Mungu asubuhi ya leo. Najua mpenzi mtazamaji unaweza jiuliza, sasa mchungaji, siku ya leo unataka kusema nini? Neno la Mungu jinsi ambavyo litatukujia asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ningetaka kuongea juu ya kitu ama nataka kuzungumzia juu ya kitu kinaitwa uhusiano wa kipekee na Mungu. Uhusiano wa kipekee na Mungu. Personal relationship with God. Hapa mtumishi wa Mungu Nabii Isaya ameweza kutumiwa na Mungu ili akaweze kutoa unabii kwa ajili ya watu wa Yuda. Watu wa Yuda anawatolea unabii akiwa Jerusalem. Na watu wa Yuda wameweza kutekwa mateka na wako katika nchi ya Babeli, ama wako kule Babeli na wako katika mateka. Na mtumishi wa Mungu hapa anawatolea unabii na Mungu ameweza kumtumia ama kumtuma kwao akaweze kuwatolea unabii. Au watu wakati huu watu wa Yuda wanamlilia Mungu, na Isaya ni huyu naye anatumiwa na Mungu ili akaweze kuwaita kwa sababu ya urejesho. Ule unabii ukaweze kuwa ni wa urejesho, wakaweze kufikiria juu ya kurejea kwa Mungu. Au watu wakati huu wanamlilia Mungu. Wanauliza, miaka 70 itaisha namna gani? Tukaweze kurudi katika nchi yetu, tukaweze kurudi Yerusalemu, tukaweze kuwa na wakati mwema wa kupanda katika hekalu na tumwabudu Mungu aliye wa kweli. Tutaweza kurudi katika zile kazi zetu namna gani? Tutaweza kuenda kulima mashamba yetu tena namna gani? Hii miaka 70 itaweza kuisha namna gani? Ili tukaweze kurejea katika yale mambo yetu ya kawaida. Itaweza kuisha namna gani? Wanamlilia Mungu, wanajiuliza maswali. Hata katika biashara zetu tutaweza kuzirudia namna gani? Zitaweza kuinuka tena namna gani? Hicho ndicho kilio kilichokuwa cha watu wa Yuda. Basi hapa mtumishi wa Mungu Nabii Isaya anatumwa kwa hawa akawaambie namna gani? Mstari huo wa pili, na ninaomba tukaweze kusoma tena pamoja nawe mtazamaji. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hata hataki kusikia. Nimekwambia kwamba mtazamaji wangu, nitaweza kuzungumzia juu ya uhusiano wa kipekee na Mungu, uhusiano wa kipekee na Mungu. Je, tunapoendelea, uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Swali kwako, uko namna gani? Hawa wana wa Yuda wanamlilia Mungu, wanaona wanapitia katika shida, lakini Mungu ametuma nabii Isaya aende akawaambia kwamba watolee unabii aseme ya kwamba dhambi mnazozifanya zimeweza hata kufunika uso wa Mwenyezi Mungu asiweze kuwaona. Mstari wa kwanza ameweza kusema hata sikio lake sio nzito asiweze kuwasikiliza. Anaweza kuwasikiliza, Juu ya maovu yale ambayo ameweza kutenda, kufanya, ndiyo yameweza kufanya asiweze kuwasikia. Umeona hapo huo mstari unapomalizika unasema hivi, hata asiweze ama ataki, hata ataki kusikia kwa sababu ya maovu. Ni kitu gani hicho ambacho kimekuwa hapo katikati kimeweza kukutenganisha na Mwenyezi Mungu? Unaweza kuwa umemlilia kwa miaka mingi, unaweza kuwa umemlilia kwa muda mwingi, unaweza kuwa umepiga magoti yako mbele za Mwenyezi Mungu kwa muda mwingi sana, lakini kuna kitu hapo katikati kimeweza kukuzuia Mungu asiweze kukujibu, Mungu asiweze kukusikiliza. Je, hicho kitu ni kitu gani? Ni maovu gani ambayo umeweza kufanya mbele za Mwenyezi Mungu? Ingawaji anataka kukusikia, sikio lake liwazi, lakini kuna kitu ambacho dhambi ambayo umeweza kutenda iko hapo imekutenganisha. Na ili Mungu aseme ya kwamba hata sitaki kukusikiliza wewe Lucy, hata sitaki kukusikiliza wewe fulani wa fulani. Hicho kitu ambacho umeweza kufanya ni nini? Kimeweza kufanya Mungu asiweze kukujibu. Kimeweza kufanya Mungu asiweze kukubariki. Kimeweza kufanya Mungu asiweze kukuinua tena. Ni maovu gani ambayo umeweza kufanya ama kutenda mbele zake Mwenyezi Mungu? Yaani hapa Mungu anataka waweze kurejea, waweze kutubu, na huyu Mungu ataweza kuwasikia tena. Huyu Mungu ataweza kuwa karibu na wao tena. Basi mpendwa, siku ya leo nataka kukukumbusha ya kwamba kuna kitu Mungu anatafuta kwako ambacho ni uhusiano wako na yeye. Uhusiano wako na yeye. Kama vile ambavyo wewe unajua umezaliwa katika familia fulani, hiyo familia yenu, huwezi ukaenda hapo kwa jirani ukakuwa ya kwamba ni kama umeweza kuzaliwa katika ile familia, au wakigawana vitu zao ama ile mali ambayo ilikuwa ni ya wazazi wao, huwezi ukaenda pale na kuanza kusema mimi ni mtoto wa hapa, hata mimi nataka kungawiwa. Hapana, kwa sababu uhusiano sio wa pale, wewe sio wa ile familia, uko na ile familia yenu mahali ambapo umezaliwa. Ni hivyo tu. Na ukienda huko uanze kusema mimi ni wa hapa, hata unaweza kufanya hata familia iweze kukosana, kwa sababu maybe hata bibi anaweza kuuliza mzee, na huyu amekujaje hapa kuanza kusema yeye ni mtoto wa hii familia, kwani ni mtoto wako? Kwa sababu wewe sio wa pale. Uhusiano wako, hakuna uhusiano ambao uko nao katikati yako na ile familia. Hivyo ndivyo ilivyo hata mbele za Mwenyezi Mungu. Uhusiano wako uko aje mbele za Mwenyezi Mungu? Mungu anaweza kukuangalia na anaweza kusema huyu ni mtoto wangu, ni lazima niweze kumsikiliza. Ni kipi hicho ambacho kimeweza kufanya Mungu asiweze kukubariki? Ni kipi hicho ambacho kimeweza kufanya Mungu asiweze kukusikiliza? Neno ngumu hapa, hata asiweze kusikia. Basi mpendwa mtazamaji, enda mbele za Mwenyezi Mungu na ukaweze kutubu, na Mungu ataweza kukusikiliza tena. Tubu hilo ambalo limeweza kufanya uhusiano wako na Mungu usikuwe mwema. Tubu hilo, acha hayo maovu, ili Mungu akaweze kukutumia, ili Mungu akaweze kukubariki na hicho ambacho umeweza kumuomba kwa muda mwingi sana. Umeweza kumuomba na ili akaweze kukujibu.
Ambalo umeweza kuitisha kwake akaweze kukubariki nalo kwa sababu ya uhusiano mwema. Tafuta uhusiano wa kipekee wako na Mwenyezi Mungu, na Mungu atakuwa anaweza kusema huyu ni wa familia yangu, ni mtoto wangu, nitaweza kumbariki na kile ambacho anahitaji, kile ambacho ameuliza mbele zangu. Na Mungu ataweza kukusikiliza na ataweza kukuonekania, ataweza kukuinua kwa sababu wewe ni wa ile familia yake. Na kile ambacho ulikuwa umeweza kufanya, kile ambacho ni maovu yale ambayo ulikuwa umeweza kufanya na yakaweza kupoteza ule uhusiano mwema na yeye, umeweza kutubu na uhusiano umeweza kuwa mwema katikati yako na Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki na Mungu abariki neno lake. Panapo majaliwa tutaweza kupatana tena hapo kesho. Shalom, shalom. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, neno lako tumeweza kuisikia asubuhi ya leo. Tunajipeana mbele zako, na ili Mungu ni kwa sababu ya kutafuta uhusiano mwema na wewe Mungu, uhusiano wetu ukaweze kuwa mwema mbele zako, uhusiano wetu ukaweze kuwa mwema siku baada ya nyingine. Na kama kuna kitu ambacho kiliweza kutokea uhusiano wetu ukaweza kuharibika mbele zako, tunakuomba na ili Mungu ukaweze kutusamehe, na ili uhusiano wetu ukaweze kuwa mwema mbele zako, na ili Mungu ukaweze kutusikiliza kama watoto wako, ukaweze kututimizia yale ambayo tumeweza kuomba kwako kwa muda mwingi, ukaweze kutufikia kwa yale yote ambayo tumeweza kupeana mbele zako. Bariki mtazamaji wangu, na ninaomba ili Mungu ukaweze Mungu ishie milele kumbariki, ukaweze kumuitikia kama mtoto wako asubuhi ya leo, kwa sababu ninaamini ya kwamba ataweza kutubu yale maovu ambayo anaweza kuwa ametenda mbele zako, na wewe utamsamehe na uhusiano utakuwa mwema kuanzia sasa na kuendelea. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Mpenzi mtazamaji, kwa kweli haya maandiko matakatifu ya Mungu ambayo yameweza kunena nasi, tunahitaji sana kuyatafakari na kuyatazama na mtazamo wa kipekee, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba si ati mkono wa Mungu ni mzito kiwango cha kwamba hawezi akaunyosha na akakufikia. Na unapoteremka hapo ya chini utaona akisema ya kwamba hata masikio yake si mazito. Yaani mkono wa Mungu si mfupi na masikio yake si mazito ili asisikie kilio chako. Biblia inapozungumza kuhusu mkono wa Mungu sio mfupi ama sikio lake si zito, haimaanishi ni mkono literally, kwa sababu Mungu si mwanadamu ati awe na mkono. Haimaanishi ni sikio literally, kwa sababu Mungu si mwanadamu awe na body parts. Lakini inamaanisha uwezo wa Mungu. Inapozungumza kuhusu mkono wa Bwana, inazungumza kuhusu uwezo. Uwezo wa Mungu sio limited. Yaani, in other words, kwa Mungu hakuna ambalo linaweza kuwa ni gumu. Kwa Mungu hakuna ambalo linaweza kuwa ni zito. Kwa Mungu hakuna ambalo haliwezekani. Lakini shida iko wapi? Itategemea uhusiano wako na Mungu uko namna gani. Kwa sababu mara kwa mara uhusiano wako na Mungu unapokuwa sio sambamba, kwa kweli basi mkono wake hautafikia na kukufikia. Na hata unapotaka jambo kwa mwanadamu, kwa mwanadamu yeyote, hata akiwa ni rafiki yako, ni lazima uangalie uhusiano wako na yeye uko namna gani, urafiki wako na yeye uko namna gani. Basi ili nasi tukapata na kuona Mungu akitutendea mengi katika maisha yetu, ni lazima Tuangalie uhusiano wetu na Mungu uko namna gani. Mara kwa mara tunajiingiza katika mambo ambayo yanasababisha uhusiano wa Mungu nasi kuwa sio uhusiano mzuri. Na haya yote yanasababishwa na pengine zile dhambi ambazo tunazitenda. Kila mara tunahitaji kujirekebisha. Kila mara tunahitaji kujiuliza, relationship yangu na Mungu iko namna gani? Hebu jiangalie, hebu jioji, hebu jitazame na ujiulize. Kama unaona ni kana kwamba kuna mambo ambayo Mungu hakujibu, kuna mambo ambayo unahitaji yatendeke maishani mwako ni kana kwamba hayatimii, hebu angalia uhusiano wako na Mungu uko namna gani. Tutakapotengeneza uhusiano wetu na Mungu, basi tutaweza kuona mengi ambayo Mungu atatutendea katika maisha yetu. Mpenzi mtazamaji, ni maombi yangu ya kwamba tutatengeneza uhusiano wetu na Mungu katika maisha yetu, tutatengeneza uhusiano wetu na Mungu katika jamii zetu, tutatengeneza uhusiano wetu na Mungu katika ndoa zetu, tutatengeneza uhusiano wetu na Mungu katika kazi zetu ambazo tunazitekeleza. Na tukitenda yale, hakika Mungu ataonekana kwetu. Bwana akubariki sana na Bwana akapate kukuinua. Asante mtumishi wa Mungu Pastor kwa ajili ya hilo neno ambalo kwa kweli limeweza kuja kwetu na njia ya kipekee na kama njia ya onyo, ili tukaweze kutazama na kuangalia uhusiano wetu na Mungu kwa namna gani. Basi barikiwa na kibao hiki cha wimbo unapotoka, unapojiandaa kwa ajili ya kwenda katika shughuli zako za kila siku. Na kutakia kila la heri kwa yote utakaenda na kuyatenda. Bwana awe nawe, Bwana akubariki na Bwana akuinue.